Unapopata neema ya kuokolewa na Yesu Kristo, ni matarajio ya Mungu kwamba anataka usimame mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kutokutii kile Mungu alichowaambia kuhusu urithi aliowapa Wakanaani. Mahali palipobomoka kwenye nyumba au kwa ukoo wako, kwenye familia yako, ni pale mahali ambapo watu katika hiyo jamii, katika huo ukoo hawakumtii Mungu, na kwa ajili hiyo mabaya yakawa yanatiririka katika hiyo familia, katika huo ukoo. Hapo ndio mahali palipobomoka. Hatuokolewi bure, tunaokolewa ili kusimama mahali, na kama usimami hapo ni hasara. Ukisema Yesu amekuokoa, upaswi kuwa tena mtumwa, upaswi kuwa tena mtu anayeshindwa, unapaswa kuwa unashinda. Mambo yanakuja lakini unashinda. Ndio maana Yesu anasema kwa neno lake, mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Unakuwa huru kweli kweli, huwezi ukawa tena katika hali ya utumwa. Ukiwa katika hali ya utumwa, huwezi ukamweka mwingine huru. Mtumwa hawezi akamweka mtumwa huru. Wote mko gerezani. Kuna mtu anaweza akamtoa mwingine hapo? Unaposema umeokoka, ili uweke wengine huru, lazima wewe uwe huru kweli kweli. Kila wakati huwa nasema kwamba hakikisha pia unakuwa huru. Haikusaidii kuokoka ukawa bado ni mtumwa, kwa sababu wengi tukiangalia historia ya familia zetu na koo zetu, tutapata kugundua ya kwamba kweli Mungu ananitafuta na ameniokoa si bure, ni ili nisimame mahali palipobomoka kule nilikotoka. Alafu ukiangalia hali yako unayepaswa kusimama, wakuta unasinzia, unalala, lazima ukasirike uamke. Unapoangalia unagundua ya kwamba kule ulikotoka, kila mtu familia yake. Kama wewe ni wa pili, wa tatu, una bahati. Kama wewe ni wa kwanza, hey, rafiki yangu, simama imara. Haujaitiwa lele mama, lazima usimame imara kwa ajili ya mahali palipobomoka hapo ulikotoka. Kama wewe unapotazama nyuma kwenye familia yako na ukoo wako, unaona Mungu anaendelea kumwaga ghadhabu yake, watu wanaendelea kuteketea kwa ajili ya hasira ya Mungu kwa sababu ya uovu ulioja kule. Uovu wanaotenda unaendelea kuja juu yao, alafu wewe ukaendelea kulala, ukaendelea kwenda kawaida, kwenda kwa ulegevu, na Yesu alikwisha kuokoa na akamwambia hapana, Mungu amekuokoa na anakutafuta usimame imara ili upate kuombea na ndugu zako na familia yako.